Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Cha kwanza, mimi ni mwana Simba, mwana Simba kindakindaki, ni shabiki, mwanachama, lakini pia na uzoefu mzuri na Simba, kufanya kazi kwa karibu na Simba, ni mkereketo mkubwa wa Simba, ni mpenda mapinduzi na maendeleo ya Simba. Hili nadhani ndio jambo la kwanza la msingi. Lakini kwenye upande wa mpira, mimi pia ni mpenzi mkubwa sana wa mpira Tanzania, lakini pia nimefanya kazi kwenye eneo la mpira wa Tanzania sana, nikiwa kwenye ajira na nje ya ajira. Lakini pia mimi ni mcheza mpira. Mimi basically na postgraduate degree, meaning na degree then postgraduate diploma, na eneo langu la kiutaalam ni eneo la masoko na biashara, na nimefanya kazi kwenye taasisi nyingi Tanzania, zote za ndani na lakini za kimataifa. Nimefanya kazi na mabenki makubwa. Baadaye ndio nikawa nimeenda kuwa CEO wa EAG Group, ambapo nikiwa EAG Group tulifanya kazi na Simba kwa miaka isiyopungua 4 hadi 5. Kwa hiyo kuanzisha social media za Simba, kuanzisha Simba Week, kuanzisha vitu vingi ndani ya Simba tulifanya pamoja na Simba. Kwa kifupi, hiyo ndio historia yangu. Naipokea dhamana hii kwa furaha. Kwa nini nimefurahi? Nimefurahi kwa sababu naamini kuna kazi ya kufanya ndani ya Simba. Simba ni klabu kubwa sana Afrika, lakini naamini pia hata duniani. Kwa kuna kazi ya kuifanya sasa Simba iwe bora zaidi. Bora zaidi kwenye maeneo gani? Simba endelee kushinda, ishinde ndani na ishinde nje. Hili ni la kwanza. Lakini ili kuifanya iwe na maendeleo endelevu, wazungu wanaita sustainability, ni lazima tujenge taasisi. Kwa kuna kazi ya kuijenga Simba kama taasisi endelevu. Tuone kwamba chapa yetu inakuwa imara zaidi, chapa yetu inavuka mipaka, tunaweza kuvutia udhamini nje ya mipaka ya Tanzania, tunaweza kutumia jina letu kutengeneza fedha, wazungu wanaita kumonetize. Simba ina followers wengi Afrika. Kuna namna gani tunageuza watu wanaotufuatilia kuwa fedha? Lakini pia Simba inahitaji mataji zaidi, lakini mataji bila fedha huwezi ukazipata. Lakini pia kuna maendeleo ya klabu yetu. Maendeleo sio tu kuchukua vikombe, lakini pia kwenye upande wa viwanja vya mazoezi na facility. Unapojiita mkubwa ni lazima pia uwe na vigezo vya kuwa mkubwa. Simba tumeonyesha, lakini bado tunataka tuendelee mbele. Na kingine ambacho mimi kimenivutia Simba, Simba mara zote imekuwa ni ya kwanza kufanya vitu. Kwa naamini kabisa kwamba tutaendeleza namba yetu moja kwenye kufanya vitu vingi kwa kushirikiana na nyinyi, kwa sababu mmeweka Ahmed Ally, mmefanya kazi nzuri, tuna board nzuri, tunaamini hata uchaguzi unaofanyika weekend hii utatuletea bodi imara zaidi, kwa sababu of course CEO anawajibika kwa bodi. Kwa hiyo pia mafanikio ya CEO yanategemea na ushirikiano wake na bodi yake, lakini pia kuna wanachama wabia, kuna washirika wenzetu wengi kwenye michezo, ikiwemo serikali, ikiwemo timu nyingine za Afrika. Kwa kuna mahusiano mengi, ikiwemo CAF, ikiwemo FIFA. Simba imekuwa ni timu ambayo inaamini kwenye mwendelezo. Ukiangalia toka viwanja vya Bunju, aliyenunua kiwanja, aliyekuja kuanza kuviendeleza ni mtu mwingine. Kwa Simba ni club yenye kuamini kwenye mwendelezo. Kwa hata mimi kuingia kwangu naamini ni kuja kuweka mwendelezo mzuri, ili hata atakayekuja anaikuta iko sehemu nyingine bora zaidi. Kiongozi aliyepita Barbara alifanya kazi kubwa sana kuijenga Simba nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania. Kwa hiyo msingi ni mzuri sana wa kuweza kunyanyua matofali sasa kwenda kwingine.
Imani Kajula, CEO mpya wa klabu ya Simba.
Kajula. Yes.
Ukimsikiliza tu maelezo yake, ukimsikiliza tu anazungumza, unajua Simba wamepata jembe.
Yeah.
Simba wamepata mtu wa mpira, sio mtu chupri chupri. Kama huamini, tembelea peji yake ile. Ukienda kule nakwambia moja kati ya vitu ambavyo pia anananilia, anafahamu vizuri sana kucheza mpira pia. Achana CV yake ambayo imeshiba.
Danadana hizi skills za kutosha hizi.
CV haina mbambamba.
Basi unayapata kwa uzuri kweli kweli. Ukimsikiliza kama ambavyo umebainisha, ana maono mengi sana sana sana.
Yes.
Sasa tutapa fursa pia wachambuzi hapa kubainisha ambayo ameyazungumza, lakini tumalize katika jambo jingine. Ataifanyia nini Simba ili tuwape upana na uwanda mpana wachambuzi hapa kuweza kuchambua
Hasa katika malengo.
malengo, nini ataifanyia Simba?
Simba unakwenda kuifanyia nini? Unapanga kuifanyia nini? Kuitransform Simba iweze kusimama imara kwenye masoko, kwenye soko.
Cha kwanza ambacho Simba inajivunia sana ni chapa imara, lakini pia tunategemea kwenda kufanya kazi kubwa ya kugeuza upana wetu wa mashabiki na wanachama wetu kuendelea kuijenga brand ya Simba.
Lakini kwenda kuijenga brand ya Simba nje ya mipaka ya Tanzania, kubuni bidhaa mpya, kwa sababu naamini kabisa Simba ina vitu vingi vinaweza kufanyika vikaleta faida kubwa. Na kwangu mimi sio tu eneo la masoko, lakini masoko na uendelezaji wa biashara na uongozi.
Yeah.
Ili nalo ni eneo jingine ambalo naamini kabisa litakuwa ni zuri. Kwa hiyo nini nitafanya? Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaitumia chapa ya Simba kujipatia mapato zaidi. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu huwezi kuwa klabu kubwa ambayo haiingizi mapato ndani. Pili ni kuitumia chapa ya Simba kukuza wigo wa mashabiki na watu wanaotufuatilia. Kwa kwangu mimi naliangalia soko la Afrika Mashariki kama ni eneo zuri la kukuza chapa yetu, kwa sababu naamini tukikuza chapa kwenye soko hili la karibu, maana yake tunaweza kuvutia kwa urahisi sana wadhamini wengine kutoka nje.
Yeah.
Udhamini ni eneo muhimu sana la club ili kuiongezea mapato, lakini sio wadhamini tu, mashabiki wa Simba. Pia mimi sio muamini wa mimi mwenyewe. Naamini kabisa ninayoyajua nikiliongeza sasa na uelewa kina Ahmed Ally kwenye eneo la media, utaalamu wa board chairman wetu kwenye uendelezaji wa biashara, lakini tunaenda pia kushirikiana na watu wa technical bench ni muhimu sana, kwa sababu hakuna taasisi inayojengwa na mtu mmoja.
Aha.
Lakini nitakachokifanya zaidi ni kusimamia vision ya club kwenda kuwa club kubwa na kuongoza wenzangu kwenda kufikia yale malengo yetu.
Aha.
Mimi ni muamini sana wa kufanya kazi kwa pamoja.
Unapokwenda kuwa CEO, jicho lako ni lipi kuhakikisha kwamba Simba inakamilisha mipango yake ya mabadiliko na hatimaye malengo yanafikiwa?
Transformation ni eneo mojawapo la adidu za rejea au tunaita terms of reference ya utendaji wangu. Natamani kuona kipindi ambacho nitakachokuwepo tunalikamilisha zoezi hili, kwani ni zoezi muhimu sana, kwani tunaamini kabisa kwamba kuna watu wanapenda kuwa wanachama wako nje, wangependa kuingia ndani, lakini tunajua kabisa transformation inapokamilika maana yake ni kwamba wanachama wanageuka kutoka kuwa wanachama kuwa wanahisa wa Simba.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa ni muhimu sana sasa kila mwanachama wa Simba kugeuka kuwa ni mmiliki kamili wa klabu yake.
Kwa klabu yake.
Lakini pia hili linaleta wajibu mwingine nadhani ambao wanachama lazima watambue kwamba tunatamani kuona sasa wao wamiliki na uchangiaji wao wa klabu yao wanaoipenda uwe wakimiliki zaidi. Jambo hili ni la kujivunia sana na ni muhimu likakamilika, kwani Simba transformation yake ni eneo la kujifunza kwa klabu nyingi sana na taasisi nyingi sana Afrika Mashariki na Kati.
Okay.
Kwani tutambue Simba ni kati ya taasisi kubwa sana nchini Tanzania.
Taasisi kama taasisi ina malengo mengi, lakini taasisi ya mpira wa miguu lengo lake kubwa linakuwa ni kucheza mpira na kushinda mataji. Unakuja kuwa CEO, ni kwa namna gani utasimamia hili ili mwisho wa siku furaha ya wanasimba ya kucheza mpira na kushinda mataji inakuwa ni kipaumbele chao?
Simba ina rekodi ya kufanya vizuri na lengo langu nikiingia Simba ni kushinda, lakini kwenye eneo hili naamini kabisa ni kuhakikisha kwamba tunawezesha technical bench yetu kuwa imara na bora ili kuweza kufikia yale malengo tunakuwa tumeweka. Ili la kwanza. La pili ni kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji sahihi wa kuweza kutufikisha tunakotaka kufika kule. Lakini jingine la tatu ambalo nadhani la msingi ni kuanza kuweka misingi mizuri ya kuanza kujenga talents au vipaji ili kuweza sasa kufanya tuna mwendelezo mzuri au wazungu wanaita sustainability ya club. Kwa sababu naamini kabisa hili ni eneo ambalo kwa idadi ya Watanzania waliopo tuna uwezo mkubwa sana wa kulifanya hili vizuri. Kwa tunaenda kufanya nini kuhakikisha kwamba tunaendelea kushinda? Ni kuwezesha benchi la ushindi la kwanza, kuwa na wachezaji ambao wako motivated, kuhakikisha kwamba tunafanya scouting zilizo nzuri na zinazotupa majibu ya kutuwezesha kuwa na wachezaji ambao wanakwenda kushinda. Lakini timu ambayo iko motivated, kwa sababu huwezi kushinda ukiwa na wachezaji.
Mtu wa mpira, CEO mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, Imani Kajula, na akifanya mahojiano na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hii kongwe na kubwa kabisa barani Afrika, Simba Sports, Ahmed Ali, yamezungumza mengi. Mipango na malengo umeyasikia kwa CV yake jinsi ambavyo tulivyoisikia na maeneo ambayo amewahi kufanya kazi, hapana shaka yote kwamba Simba wamepata mtu sahihi.
Nafikiri ukiacha tu maeneo ambayo amefanya kazi, nafikiri kwangu mimi sehemu ya muhimu ni yeye kufanya kazi na Simba wakati sio CEO kwa takriban miaka 4. Maana yake anaijua Simba nje ndani. Haya mambo yote ambayo alisema katika hiyo AG Group, Simba Wiki, mambo ya social media, maana yake anaijua Simba. Anajua Simba wanahitaji nini, anajua nini cha kufanya ili kuboresha katika hilo eneo. Kwa hiyo ni bora, unajua kuna mtu anaweza akawa mshabiki wa Simba na mwanachama, lakini hajawahi kufanya kazi moja kwa moja na hiyo taasisi, ila tu ana utaalamu mkubwa. Lakini added advantage kwake ukiacha huo utaalamu ni kwamba ameshafanya kazi na Simba kabla hajawa CEO, ameshafanya kazi na Simba direct kabisa. Maana yake kwangu mimi yani kama anaingia hivi anavyoingia Simba, maana yake anajua kabisa nini kinachohitajika. Yani kama vile tayari alishakuwa Simba, sema alikuwa afanye kazi za CEO, lakini anajua kabisa nini kinachohitajika na Simba inaendeshwa vipi. Kwanza anajua Simba inavyoendeshwa, anaijua Simba ndani nje, na anajua nini kinachohitajika, anajua nini kilichofanyika. Kwa hiyo kwake inakuwa ni easy tu. Yaani sasa hivi badala tu ya kuwa mshirika ambaye alikuwa anafanya kazi na Simba moja kwa moja, maana sasa hivi yeye pia anaenda kufanya maamuzi. Wakati anafanya kazi na Simba, kulikuwa kazi zake pia anazipeleka kwa mtu kuziamua ambaye ni mtendaji mkuu aliyepita. Kwa sasa hivi anaenda yeye mwenyewe tena pale pale, amevaa vile viatu ambavyo yeye alikuwa anavipelekea kazi. Kwa hiyo sasa zile kazi sana anaanza kuzifanya pia mwenyewe.
Kwa